Zangu katika imani, hali ikawa nzito baina ya Waislamu kwa Waislamu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba kaieleza namna mambo yatakavyotokea katika Uislamu, kaeleza katika Suratul Hujurat kwamba wa in taifatani minal mu'minina qtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafia ila amri llah. Wa in taifatani minal mu'minina qtatalu, ikiwa makundi mawili ya Waislamu yanapigana, fa aslihu bainahuma, watu wenye busara wakae chini, ipatikane sulhu. Sulhu imepatikana, lakini kundi moja likawa linataka kufanya ujanja kwenye kundi lingine. Faqatilu allati tabghi, hili kundi ambalo linafanya ujanja halitaki amri ya Mungu, halitaki sheria ya Mungu, ndio lipigwe vita. Maswahaba Waislamu wakapigana, Allahu akbar, wenye kufa wakafa. Katika upande wa Muawiya bin Abi Sufyani radhiyallahu anhu masahaba wakafa, waliokuwepo katika jeshi la Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wakafa. Ndugu zangu katika imani, Mauqiyatul Jamal, katika vita vya Sifaini masahaba wakafa, katika Nahrawan masahaba wakafa. Waislamu kwa Waislamu, fitna zimechochewa na watu gani? Watu waovu, ndugu zangu katika imani, wanafiki waliojivisha mavazi ya Kiislamu wapo katika safu za Waislamu. Hawa ni wabaya sana ndugu zangu katika imani. Wallahi vita vikawa ni vikali. Muawiya radhiyallahu anhu hakuelewana na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, lakini ni Waislamu wote wanamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, wala hawamshirikishi na chochote, wanamwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Lakini suu tafahum ndugu zangu, na baadhi ya masahaba wakagawanyika makundi mawili. Kuna kundi linamuunga mkono Muawiya radhiyallahu anhu na kuna kundi linamuunga mkono Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma alikuwa katika upande wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Vita vilivyotokea baina ya Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan, akauawa Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu. Katika hadithi ambayo ni sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kumwambia Ammar ya kwamba taktulu Ammar fi'atun baghiya. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhuma atauawa na kundi ambalo halipo katika haki. Na wanasema wanachuoni rahimahullah ya kwamba maswahaba wamejitahidi baina ya Muawiya na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, lakini ambaye ni aqrabu ila sawab, aqrabu ila alhaqi, wanasema alikuwa ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah. Lakini wote tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe kwa mema ambayo waliyatanguliza katika Uislamu. Ali radhiyallahu anhu akauawa. Baada ya kuuawa, nani sasa atakuwa ni kiongozi? Watu wakasema ya kwamba mwenye haki sasa ya uongozi baada ya kufa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ni mtoto wake Hasan, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Watu wakamfanyia bai'i, wakamuunga mkono. Kawa hawaelewani na upande wa pili Muawiya na Hasan. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishasema ya kwamba sayyidi hadha, kijana wangu huyu, anamkusudia Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhuma, sayasluhu Allahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataleta sulhu, ataleta muwafaka kupitia huyu kijana makundi mawili ya Waislamu. Hasan ibn Ali radhiallahu anhu wanasema katika vitabu vya sira ya kwamba amekuwa kwenye madaraka takriban muda wa miezi 6, kisha akafanya tanazul, akajiondoa kwenye madaraka, akamwachia Muawiya. Muawiya ndio akafanyiwa bai, ndio akawa ndio kiongozi zama hizo. Waislamu wakawa na kiongozi mmoja. Ndugu zangu katika imani, katika utawala wa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu arda, aliingia bwana mmoja anaitwa Dirar, anaitwa Darar ibn Damra. Huyu jamaa alikuwa rahimahullah, alikuwa anashika bendera katika jeshi la Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Alipokuwa mbele ya Muawiya akamwambia kwamba ebu nitajie sifa za Ali, ebu nielezee Ali bin Abi Talib namna alivyokuwa. Akaanza kumsifu, akamsifu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali alikuwa ni mkarimu, Ali alikuwa ni shujaa, Ali na Qur'ani walikuwa viachani, Ali alikuwa ni mtu wa haki, Ali alikuwa ni mtu anapenda mashairi, alikuwa na hikma mbalimbali. Akataja pale sifa za Ali. Wallahi, alipomaliza kumsifu Ali na kutaja sifa zake, Muawiya bin Abi Sufyani radhiyallahu anhu machozi yanamtoka, analia. Anasema ya kwamba kana kadhalika Abul Hasan rahimahullah, unavyosema ndivyo alivyokuwa Abul Hasan Ali bin Abi Talib, Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa na hizo sifa unazozitaja. Wanasema wanachuoni ni kwamba palikuwa hakuna uadui kati ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhum. Ilikuwa tofauti ni ndogo tu ya ufahamu. Asilimia kubwa walikuwa wanaelewana, ndugu zangu katika imani. Sio kwamba watu walikuwa wanagombea madaraka wanafanya nini, hapana. Ilikuwa ni suu tafahumu tu baina yao, ndugu zangu katika imani. Vile vile Waislamu ni kwamba maswahaba wakapigana vibaya sana, jeshi la Ali bin Abi Talib na jeshi la Muawiya bin Abi Sufyani radhiyallahu anhum. Vita vikawa ni vikubwa, lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta sulhu, ikafikia Waislamu wakaelewana. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika utawala wake anayawaamsha watu katika swala ya alfajiri. Akatokea muovu ameandaa panga, ameliweka sumu, kisu, yani hanjara. Kamwona Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akamchoma, ikawa ni sababu ya kufa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ndiyo ndugu zangu katika imani, hiyo ndio ilikuwa hali iliyotokea baina maswahaba radhiyallahu anhum. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika ukhalifa wake, kwa kweli misukosuko ilikuwa ni mingi, na futuhat, kufungua miji mbalimbali kueneza Uislamu ulikuwa ni mdogo. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho fitna ilikuwa ni kubwa, ndugu zangu katika imani. Fitna imeanza wapi? Baada ya kuuawa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Ali ndio akachukua majukumu. Sasa yeye baada ya kuwa khalifa ni amiri almu'minin, inatakiwa aipoze ile hali katika mji wa Madina. Huku inazuka jambo lingine, Muawiya radhiallahu anhu anataka waliomuua Uthman ibn Affan wahukumiwe haraka, na wale wanamuunga mkono Muawiya radhiallahu anhu. Ali anasema subirini kidogo, hali bado haijawa nzuri. Ikawa tena tatizo lingine huku Waislamu, ikawa ni vurugu, ndugu zangu katika imani. Watu wakafa, masahaba bora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Masahaba wakubwa wakubwa walishiriki katika vita, wakina Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, wakina Amr ibn al-As radhiyallahu anhum. Allahu akbar. Vurugu ndugu zangu katika imani. Lakini kutokana na hali iliyotokea baina ya masahaba radhiyallahu anhum, Ahlu sunna wal jamaa, ndugu zangu katika imani, wewe kama Muislam usimhukumu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba fulani ni motoni, fulani hapana, wallahi haifai. Kama baadhi ya watu madhehebu potovu, akitoja Muawiya analaaniwa. Subhanallah, unamlaani Muawiya radhiyallahu anhu, alikuwa anaandika wahai zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha unamlaani. Watu wengine wakati Muawiya ndiyo sasa ni kiongozi utawala wa Bani Umayya, watu wengine wakuwa wakitoa mawaidha wa nini khutba, wanamlani Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Watu wanawakataza, wenye kuwapiga wanawapiga. Kawa vurugu, fitna imeingia ndugu zangu katika imani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya anayoyataka. Sasa wewe mtu wa kawaida usifanye tanakus, usimpunguzie heshima yeyote miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba radhiyallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaridhia masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akiwemo Muawiya radhiyallahu anhu na masahaba wengine, waradhu anhu. Na hao masahaba wataridhika siku ya Kiyama namna watavyoona malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umekuwa ni nani mpaka unatoa hukumu baina ya masahaba radhiyallahu anhu? Unasema huyu ni kafiri, huyu ni motoni, huyu ni peponi. Hapana. Kauli ya Ahlu Sunna wal Jamaa kwa yale ambayo yaliyotokea baina ya masahaba, wanasema ya kwamba wama jara baina sahaba naskutu anhu, yale yaliyotokea baina ya masahaba ni kunyamaza. Akitaja sahaba fulani Ali bin Abi Talib unasema radhiyallahu anhu. Akitaja Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, Aba Musa al-Ashari radhiyallahu anhu, Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhu, usimlani yeyote miongoni mwa maswahaba waliokufa ndani ya Uislamu. Ikawa kuwalani kwako wewe unawapelekea thawabu, mema yako unawapelekea wao, isifikie ukafanya hivyo Muislamu. Hii ndugu zangu katika imani ni hali ambayo imetokea baina ya maswahaba radhiyallahu anhum katika uongozi wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda, katika sehemu ya Kufa. Hii ndivyo ilivyokuwa ndugu zangu katika imani. Watu baada ya Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu akaachia madaraka kwa muda wa miezi 6, uongozi ukawa ni wa Muawiya bin Abi Sufyani, Waislamu wakawa ni kitu kimoja, futuhati zikaendelea. Masha Allah, alifanya kazi kubwa Muawiya radhiyallahu anhu, Uislamu ukaenea sehemu mbalimbali za dunia, kheri zikawa ni nyingi katika Uislamu. Hii ilikuwa ni nubdha ndogo ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu wasamee masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.
Swali la 8, ni sahaba gani amezaa watoto wanaitwa Hasan na Hussein?
Swali la 8, ni sahaba gani amezaa watoto wanaitwa Hasan na Hussein? Swali la 8, ni sahaba gani amezaa watoto wanaitwa Hasan na Hussein?
طلع